Mtazamaji wa ST Bongo, langu jina ni Alia Abdulaziz na najua ukiniona tu unajua mimi nakupeleka wapi. Leo hii mimi nakupeleka jikoni kama kawaida yangu. Nitakuwa na nani na nitakupikia nini? Yote hayo utajua ukiendelea kuangalia kipindi chetu cha Twende Jikoni. Lakini sasa hivi nilikuwa nataka uchukue karatasi yako na kalamu, alafu sasa uketi chini tayari kabisa kwa kujifundisha kitu ambacho nimekuandalia. Kabla ya hapo tupate break fupi, alafu kisha nitarejea. Na leo mimi nimekuandalia pishi la mandi ya kuku. Na najua unajiuliza mandi ya kuku ni nini? Well, mandi ya kuku ni wali pamoja na kuku, lakini yenyewe imetengenezwa kwa njia yake ya kitofauti kabisa. Mandi ya kuku ilianzia wapi? Mandi ya kuku historia yake kabisa ni ya Waarabu. Pishi hili wanapika wakiwa na furaha, labda ni harusi au ni Ijumaa, labda wamekutana tu pamoja, familia, majirani, kuna event, ndo wanatengeneza pishi la mandi. Haswa wanaanzaga na pishi la mbuzi, mandi ya mbuzi, lakini pia unaweza kutengeneza mandi ya kuku. Na leo mimi niko hapa kukuandalia mandi ya kuku. Mandi ya kuku inaandaliwa na nini haswa? Twende sasa. Hapa nimeweka kitunguu saumu, nina masala ya kuku, yani kari masala ya kuku. Alafu hapa nina hiliki, nina binzari nyembamba, nina manjano na pilipili manga pamoja na chumvi. Mahitaji hizi zote ziko nyumbani na nitaziweka kwenye display kwenye screen yako ili uweze kuandika kwa utaratibu kabisa, wala usiwe na wasiwasi. Sasa mimi hapa nitaanza kwa kuandaa kuku yangu. Na kuku yangu nitaanza kwa kuweka sauce, alafu baada ya hapo nitaweka kwenye oven. Na nitaanza kwa kuandaa marination ya kuku yangu. Na katika marination nitaanza na maziwa mgando, kuna watu wanaita maziwa mala au yogurt. Alafu nitachukua paprika kijiko kimoja. Sasa hizi ni zile viungo vyangu nilivyokutajia, ambaye ni kitunguu saumu, nitaweka kijiko kimoja, chicken masala kijiko kimoja. Hii ni jira na kuna watu wengine wanaita binzari nyembamba, pia nitaweka kijiko kimoja. Nitaweka manjano kijiko na nusu tu, yani nusu kijiko, alafu nitaweka pilipili manga, bila kumsahau mkali wa jiko letu ni chumvi ambaye nitaweka pia kijiko kimoja. Alafu sasa nita blend kwanza viungo, alafu baada ya hapo tutaendelea. Na mchanganyiko wetu sasa umeshasagika vizuri, lakini mimi sitaishia hapo. Nitachukua kitunguu pamoja na nyanya pia nitaweka katika mchanganyiko wangu. Hii ni tu manake nikipika wali wangu hautakuwa na rosti. Hivi nikiweka hizi sauce, nikiweka kwenye kuku alafu nikiweka kwenye oven, kuku wangu utakuwa kidogo na rosti na utakuwa hauko mkavu sana. Kwa hiyo hapa nitaweka giligilani au dania. Nitachukua nyanya, na mimi nimechukua nyanya takriban 2 tu, pamoja na vitunguu kidogo. Vipimo vyote unaweza kuongeza au kupunguza, yote inategemeana na una kuku wangapi. Mimi sasa hivi napika kuku mmoja, lakini wewe kama unapika kuku wawili unaweza kuongeza hii sosi yako.
Sasa mchanganyiko wetu uko tayari kwa ajili ya kuandaliwa. Mtazamaji, kama ndo kwanza umewasha runinga yako, kipindi hewani ni Twende Jikoni. Uko na mimi Ali Abdulaziz nikikuandalia mandi ya kuku. Na sasa hivi tuko kwenye kuandaa marination ambayo tutaweka kwenye kuku wetu, na sasa hivi nimesaga viungo vyetu vyote ambavyo vitakuja kuwa displayed kwenye screen yetu ambayo wewe unaweza kuandika. Lakini ni viungo tu ambavyo vinapatikana manyumbani kwetu, ikiwemo nyanya, kitunguu na binzari au spices ambazo zinapatikana manyumbani kwetu. Sasa hivi nimeshasaga na nitaendelea kusaga mpaka yote ilainike na mchanganyiko wetu uko tayari. Sasa kabla sijakuonyesha yote inatengenezwaje au kuku wetu tutamarinate vipi, tupate break fupi alafu kisha tutarejea. Karibu tena mtazamaji, na sasa hivi tunachukua sasa ile marination yetu ambaye tuliweka maziwa mgando, tukaweka nyanya, kitunguu, dania au giligilani, alafu nikaweka na viungo vyangu, spices zangu ambazo nilizoziandaa. Sasa hivi tunaweka kwenye kuku wetu. Na kama mnavyoona marination yetu ni ya kutosha kabisa. Hii tutaweka kwenye kuku wetu ili akishachomeka asikuwe too dry. Manake hii tutakula na wali ambayo naenda kuandaa. Na sasa baada ya kushaweka marination yangu, mimi kuna rack ya oven ambayo nimeshaandaa, nimewekea foil, ndio nitaweka kuku wangu hapa, alafu sasa nitamweka kwenye oven. Hakikisha haumwagi hii sauce, unaitumia, manake hii yote ni ladha. Na mimi nitachukua mafuta kidogo nitapaka ili kuku wangu aweze kujichoma vizuri. Na sasa mtazamaji wangu, kuku wangu yuko tayari kwa ajili ya kuwekwa kwenye oven. Tulimwekea marination ambazo ni maziwa mgando, kitunguu, nyanya na viungo ambazo nilishakutajia, lakini tuta display tena kwenye screen ili wewe uweze kuandika kwenye karatasi yako au kwenye simu yako au sehemu yoyote tu uweze kuiona. Sasa hivi naenda kumweka kwenye oven kwenye moto 180 kwa dakika 40, na 20 nitamuivisha hapa mbele na 20 nitamuivisha huko nyuma. Sasa hivi tuko kwenye kumsubiria kuku wetu aive, na tutaanza kuandaa wali wa mandi. Lakini kabla tujaanza kuandaa wali wa mandi, tupate break fupi. Karibu tena mtazamaji wangu, na tumeshatoka kuweka kuku kwenye oven na sasa hivi sasa na kutengenezea wali wenyewe wa mandi. Wali huu ni rahisi mno, mtu yoyote anaweza kutengeneza. Mahitaji yangu ni mchele na nimetumia mchele wa basmati pamoja na mafuta na jira au binzari nyembamba ambazo nimekuandalia kijiko kimoja pamoja na chumvi, na nitatupia tu hiliki kwa ajili ya harufu. Sasa hapa nimeandaa sufuria ambayo ndo nitatengenezea wali wangu, na nitaanza kwa kuweka mafuta. Nitaweka sasa na jira na manjano ambaye nimeandaa kijiko kimoja tu kwa ajili ya rangi, pamoja na jira. Jira na usiweke nyingi sana manake ni nzima, kuna watu hawapendi ile kutafuna. Kwa hiyo jira tunaweka kwa ajili ya harufu tu.
Nitaacha ikaangike kidogo tu, alafu baada ya hapo nitaweka maji. Chakula hiki ni chakula cha kitofauti. Wewe pia unaweza kujaribu nyumbani kwako, kushinda kila siku uagize hotelini. Unaweza kujaribu nyumbani kwako ujue ladha yake ikoje. Na kama mnavyoona mtazamaji unaniangalia sasa hivi, ni rahisi mno na mahitaji yake pia sio makubwa. Na sasa hivi naweka yale maji niliyoandaa, na kwenye mchele nimetumia mchele vikombe 2, kwa hiyo maji yangu yatakuwa vikombe 4. Nitaweka chumvi vijiko 2. Nitaweka hiliki kama nilivyoambia kidogo tu kwa ajili ya harufu. Nitatupia na pilipili nzima pia kwa ajili ya harufu, lakini kama una watoto nyumbani ambao labda pia unawatengenezea, angalia unaweza usiweke. Na mimi nitaweka na zabibu kavu. Zabibu kavu ni tamu sana na ni nzuri sana kwa ajili ya pilau, biriani na pia kwenye mandi, inapendeza sana. Sasa hivi nitafunika mpaka maji yangu yapate moto, alafu baada ya hapo nitaweka mchele huku tukisubiria kuku wetu waive. Mtazamaji, kama ndo kwanza na wewe ndo umewasha TV yako, umeingia katika channel yetu ya ST Bongo, kipindi hewani ni Twende Jikoni, na leo uko na mimi Ali Abdulaziz na nimekuandalia mandi, na mandi yetu ya leo ni mandi ya kuku, na nimeshaweka kuku wetu jikoni anaiva. Sasa hivi niko na kuandalia mchele ule wa mandi, na huko nasubiria tu maji, alafu baada ya hapo niweke mchele. Sasa hivi tupate break fupi huku tukisubiria mautamu yetu yaive.